Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Ukitaka kumnyonya mtu na kumdhulumu lazima umtishe. Ndizo mbinu za kibeberu. Ukiona nchi inaenda mbele, lazima itapelekewa vikwazo. Tulipata uhuru, lakini hatukupata uhuru wa kiuchumi. Tuliendelea kunyonywa. Ndugu zangu, nawaambia ukweli. Ninaomba Watanzania wenzangu muelewe. Ukitaka kutengeneza kabarabara hata kilomita 10 lazima mkopo. Hakuna mtu anaweza kafly. Ninyi mnajenga Stiegler's Gorge kwa fedha zenu trilioni 6.5. Walitakiwa waje wawakopeshe mjenge kwa trilioni 20. Mfe na madeni kila siku mnachangia kwa miaka yote. Barabara ya Uhuru tumemaliza mwaka jana kuilipia, ile ya Dar es Salaam ilikopwa tangu enzi za ukoloni. Ninawaambia ndugu zangu, ninaomba Watanzania angalau mnielewe. Mnielewe basi kwa kipindi hichi nitachokuwa rais, nikishaondoka msinielewe. Mnielewe katika kipindi hiki. Nikishaondoka basi msinielewe, ili kusudi hizi ninazowasaidia Watanzania zibaki kuwepo kama ukumbusho. Ninawaambia ndugu zangu kwa dhati kabisa, mtaingiziwa magonjwa ya kila aina hata ambayo hayapo. Ni lazima Watanzania na nchi za Afrika tuanze kujitambua. Kusema kwa nini Watanzania na Waafrika wasijiulize kwa nini nchi tajiri kama DRC wapi zenye madhahabu na maalmasi magonjwa makubwa makubwa hayaishi huko? Kwa nini hatujiulizi hata maswali haya?